Bwana safi, mwendo kujimamba fai.
Hatujaiona.
Tunapiga mwanajeshi mpaka mgambo.
Hatujaiona bado.
Tunapiga wanajeshi mpaka wagambo. Jamani, nauliza kuna mjeshi hapa? Mimi naona wote migambo. Kaa kule. Baba, sio kwa kisago hivi. Yaani hawa Ruvu wanaenda kugonga mawe mzinga nyuki. Hapo mbio zenyewe hana. Angalia kilichomtokea. Yaani mimi nakufunga goli moja najirudishia. Mwananchi anapotaka lake.
Pesa za urithi zina laana, za urithi hizo zina laana.
Usimzuie. Usimzuie. Mimi nimekwambia, yani sasa hivi labda twende, labda sasa hivi watuletee Barcelona. Labda tuletee Barcelona tucheze nao.
Maana Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo tushaipiga chini.
Kwa sababu nikwambie, maana alikuwa anasema Azamu ndo kiboko cha Yanga, alikuwa mtegemea la kidude.
Barcelona ya Tanzania hiyo.
Nimempiga nyumbani kwake.
Waambie.
Huyu mwenyewe huyu hapa.
Barcelona wa Bongo.
Walisema kwamba yeye ni mzee kupapasa. Kama unakumbuka juzi juzi nilisema yeye kama mzee kupapasa atakutana na wazee wa kufinya, maana kupapasa unateleza tu kanyoka namna hii. Unaona? Kwa hiyo amekutana na wazee wa kufinya, nimefinya mpaka nyama zimemtoka Massau Bwire. Massau Bwire na hisi kwa aliko.
Pesa za laana, ya pesa za urithi zina laana hizo.
Mimi nimekwambia angaliani masimu yake ndani. Atakuwa ameacha. Sisi Yanga tumekuja kwa kazi maalum. Huyo anaitwa Kaze, kocha hatari. Anaitwa huyo ni unaiona hii t-shirt nilivyoiandika eh?
Neno letu ni hili.
Angalia hii t-shirt. Unaiona? Unaiona?
Kill the program.
Imeandikwaje? Kill day program. Kill day program.
Program.
Bwana, mchezo kwa jumla umeonaje?
Kiukweli kwanza tumsifu mwalimu Kaze kwa sababu leo ameamua kuonesha yeye nini akiachiwa timu nini anaweza kufanya. Kiukweli toka alivyoanza kufanya mabadiliko kwenye mechi ya leo hatujaona misunderstand. Yaani kiukweli wachezaji wamecheza vizuri, na tukisema kwa sababu wamepewa muda sawa, lakini kwa jinsi walivyocheza leo, yani tunaona kabisa mwanga mzuri kwa Yanga African, kwa sababu angalia kitu kilicho kinafanyika leo hususa kwa wachezaji ambao wakina Kaseke, wakina Sarpong, wakina Yakubu, hilo jambo haliwezekani.
Na sisi hatumeamka kukosa penalti.
Wakina Yakubu ni watu ambao leo hata sisi tumewashangaa.
Hiyo penalti kina Calinhos
Calinhos hajacheza bwana leo. Umeona bwana, ni watu ambao sisi kwa kikubwa mashabiki wa Yanga tusio watu wa kupiga piga kelele sana. Tunapoonewa mipira unaonekana, lakini sisi leo hatuwezi kumlaumu mtu yoyote. Sisi leo tumecheza mpira na mpira umeonekana.
kila mtu kauona.
Kiukweli kuna mapungufu tu kidogo, lakini mimi nafikiri kwa sababu Mheshimiwa Magufuli ameamua kufanya uteuzi wa mawaziri na tumepata waziri ambaye anaendana na sisi, ni mwananchi mwenzetu. Mimi nafikiri kuna mambo kidogo Bashungwa, kuna vitu anavifanyia kazi hususan swala la waamuzi, lakini pia na maamuzi kutoka TFF, kuna mambo wanalegalega sana. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, Yanga tuko vizuri na tumewapa wachezaji wetu muda na tutaendelea kuwapa muda. Mimi nafikiri season inayokuja hii Yanga hii itakuwa hatari, sio Yanga hii ambayo nyinyi leo hii mnaiona alafu itakuwa Yanga ki Barcelona.
Amekwambia umemwona Kisinda?
Itakuwa.